Yo, Mr. Boy.
Baada ya skando ambayo inamkumba kwa sasa, ambapo pia alionekana akimchalaza nteke shabiki wa kwake, amekuja na kutoa taarifa akisema, "I never intended to hit him. They all know my rules. Whenever I'm performing on stage, I don't like any person from the crowd climbing the stage till I ask you." Ndivyo Burna Boy alisema. Akasema, "The rule is simple and people have been obeying it. I sincerely apologize for what happened. For security purpose, I did what I did because of the manner in which he learned toward me. I love you, my fan, and I will keep loving you all. Forgive my error." Ndivyo maneno yake aliposema pale hivi baada ya stori hizi kuenea kwa kasi sana, manake video imetambaa katika mtandao wote wote pale hivi. Ndiposa mashabiki wa kwake wakakuja na kutoa opinion ama ukipenda maoni yao pale. Tuna Creative akasema, "Burna Boy still remain Burna Boy. Let's pray for him. No one is perfect." Ila jamaa amechambwa hapa vilivyo. Ndio maana akaulizwa kuchapa mtu ndio maana anamwambiwa akuwe perfect. Bado akakuja jamaa wetu na akacomment hapa akasema, "Calm down, he's not please." Ila mwingine pia hapa alikuja ajulikana kama Jesse Obute akasema, "Is now you are talking, but to confirm that this is from you, do video for Nigerian to believe and follow you again, because that your single act make you lose many fans bro." Akashauriwa pale na shabiki mmoja wapo pale hivi. Ni jambo ambalo wengi wamelishutumu manake hawakulipenda. Maoni yako sijui ni yapi? Comment there below.